Mambo vipi wapenzi watazamaji popote mlipo? Karibu ili niwapashe yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya, kwa sababu ni jukumu langu kuhakikisha kwamba unahabarishwa yote yale ambayo yanaendelea nchini Kenya. Siku ya Ijumaa tarehe 25 Oktoba mwaka 2024, Wakenya wengi walikuwa wanasubiria kuweza kusikia mwelekeo ambao mahakama itaweza kutoa kuhusiana na kuondolewa mamlakani kwake Rigathi Gachagua. Wakenya walikuwa wanasubiria kusikia endapo Kithure Kindiki ataapishwa, endapo Gachagua ataweza kurudishwa mamlakani vile vile. So ladies and gentlemen, mahakama iliweza kutoa taarifa ambazo si nzuri kuelekea kwa viongozi hawa wawili. Kuna taarifa yake Rigathi Gachagua ambayo si nzuri na kuna taarifa kuelekea kwake Rais William Ruto ambayo si nzuri. Tutazungumzia taarifa hizi zote mbili. Tukianzia yake Rais William Ruto, mahakama iliweza kukataa kuondoa conservatory order ili kuweza kuruhusu mtu ambaye anaitwa Kithure Kindiki aweze kuapishwa. Nanielewa? Mahakama ilikataa kuondoa conservatory order. Unajua conservatory order ni maamuzi fulani ambayo yanatolewa mahakamani ili kuzuia jambo fulani lisifanyike mpaka kipindi ambapo kesi itasikilizwa na kuamriwa. Mfano, mnamo tarehe 18 mwezi wa saba, yani mwezi wa 10 kuniradhi, David Mathenge, ninaambiwa kwamba ni MCA kutoka upande wa Kirinyaga, aliweza kukimbia mahakamani akashtaki bunge la seneti pamoja na bunge la kitaifa kwa kuweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani kwa kile ambacho aliweza kusema kwamba hiyo process haikuweza kufuatia ama haikuweza kufuata kikatiba. Gachagua hakusikilizwa, so akapewa conservatory order ambayo haina expiry date. So serikali ilikuwa inatarajia kwamba siku ya Ijumaa hiyo conservatory order itaweza kuondolewa, lakini kwa bahati mbaya jaji mwenye alikuwa anazungumza mwenye anaitwa Ogola aliweza kukataa kuondoa hiyo conservatory order kwa sababu Jaji Ogola aliweza kuzungumza hivi: "Given the pending application of the conservatory orders and those seeking to set aside the conservatory orders, we hereby direct as follows. The applications shall be deemed as responses for the conservatory orders. The said application are hereby fixed for hearing on October 29th this month, noted Justice Ogola. So Ogola alikataa kuondoa hiyo conservatory order, akawaambia kwamba tupatane mahakamani siku ya Jumanne tarehe 29 niweze kuwapea mwelekeo, kipindi ambapo aliweza kuambia kwamba pande zote sasa zijiandae kusikiliza kesi, kila pande iweze kukuja kujitetea, ndiposa aweze kuona endapo ataweza kuondoa hiyo conservatory order au la. Let me tell you, ladies and gentlemen, hii kesi haijaweza kuisha sasa hivi. It gonna take almost 3 years from now before Kithure Kindiki is being sworn in or before Rigathi Gachagua is reinstated. Unanielewa? Watakuwa wanaenda hii leo wanazungushana kule mahakamani, siku inaisha tena wanaambiana kuja kesho, hivyo hivyo tu. Mmoja akitoa uamuzi mwingine hajaweza kuridhika, wakimbie Court of Appeal. Kutoka Court of Appeal waelekee Supreme Court. Mambo yatakuwa hivyo. Hiyo ni taarifa ambayo haikukuwa nzuri kuelekea kwake William Ruto mwenye alikuwa anataka conservatory order iweze kuondolewa ndiposa wamwapishe Kithure Kindiki. Vile vile habari ambazo zi nzuri kuelekea kwake Rigathi Gachagua ni kwamba benchi la majaji watatu mnamo siku ya Ijumaa waliweza kukataa kujiondoa kusikiliza kesi ambayo inahusu kupinga kuondolewa kwake Rigathi Gachagua mamlakani. Naibu Jaji Mkuu Philomena Mwilu aliweza kuunda benchi la majaji watatu ambao ni Eric Ogola, Anthony Mrima pamoja na Fred Mugambi kusikiliza Rigathi Gachagua malalamishi yake, endapo ataweza kuondolewa mamlakani ama aweze kurejeshwa mamlakani. So Gachagua wakasema kwamba hawana imani na Eric Ogola pamoja na Anthony Mrima. Nanielewa? Walisema kwamba hawana imani kabisa na hao majaji wawili. Kumbuka kwamba ni majaji watatu waliweza kuteuliwa. Wawili wakiamua kwamba tuweze kumtuma Rigathi Gachagua nyumbani, uamuzi huu utakubalika kwa sababu majority. Nowadays we deal with majority numbers. So majority watakuwa wamesema kwamba Gachagua aende nyumbani na ni wawili. Gachagua ameweza kusema kwamba hawana imani na Eric Ogola pamoja na Anthony Mrima. Anthony Mrima amewahi mwalika spika wa bunge la Senate Amason Kingi kwenye sherehe ya ndoa yake. Eric Ogola mke wake anafanya kazi kwenye serikali. So Gachagua anasema kwamba hana imani kabisa na hao majaji wawili, kwa hivyo akaweza kuomba kwamba waondolewe, lakini majaji waliweza kukataa kuondoka, wakasema kwamba wao ndio watasikiliza kesi kuhusu kuondolewa kwake Rigathi Gachagua, kwa sababu Ogola aliweza kusema hivi: the applications for recusal are hereby disallowed. The petitioners are hereby granted leave to file and serve amended petitions if need be within 5 days of this order. Likewise, the respondents are granted leave to file amended responses if need be within 5 days. So akaweza kuambia kwamba hatutaweza kujiondoa, lakini mko na uhuru wa kuweza kuwasilisha malalamishi yenu katika mahakama ya rufaa, yani Court of Appeal. Nikasikia kwamba mawakili wake Rigathi Gachagua wanataka kwenda katika mahakama ya rufaa kwenda kupinga uamuzi ambao uliweza kutolewa na Bwana Ogola Eric kwamba wao ndio watasikiliza kesi kwa kile ambacho Gachagua aliweza kusema kwamba hawana imani na majaji wawili. You know, that is why nasema kwamba taifa letu la Kenya tuko nyuma kabisa. Unajua ni kwa nini, wapenzi watazamaji, ninasema kwamba taifa letu la Kenya tuko nyuma kabisa? Let me take an example of America. America is a developed country. America is a superpower country. Once a judge is being accused, pindi tu jaji ameweza kutuhumiwa kwamba hawana imani na yeye kusikiliza kesi fulani, unakuta Amerika huyo jaji ameweza kujiondoa, anaacha jopo lingine liweze kuchaguliwa. Ndiposa uamuzi ambao utakuja kutolewa, walalamikaji wasije wakalalama waseme kwamba oh, tuliweza kuwaona tangu mapema, nyinyi mlikuwa mnaegemea upande fulani. Lakini ukikuja katika taifa letu la Kenya, ukinyooshea jaji kidole cha lawama uweze kumwambia kwamba wewe sikuamini kwenye hii kesi na huu ndio ushahidi wangu, utaambiwa kwamba unatishia mahakama. The way niliweza kusikia watu ambao wanaitwa mawakili wake Rigathi Gachagua walikuwa wanaambiwa kwamba wanatishia mahakama kwa kuweza kuambia Eric Ogola pamoja na Anthony Mrima waweze kujiondoa. America, once jaji wananchi hawajaweza kumwamini, hivyo ndio ameweza kujiondoa kusikiliza kesi fulani, kujenga imani na wananchi. Hebu sasa niambie, kwa bahati mbaya hili jopo la majaji watatu waweza kuamua eti kwamba Gachagua aliondolewa mamlakani vizuri. Si Gachagua atalalamika aseme kwamba tangu mwanzo nyinyi niliweza kuwaona, tangu mwanzo niliweza kuwaona, hamkukuwa na mimi, mlikuwa mmenunuliwa na serikali.
Hawa majaji wangejiondoa, kwa sababu sio hawa majaji peke yao tuko na wao hapa nchini, wengi wapo. Wangejiondoa wakae kando, wengine waletwe. Anyway, hayo ndio yaliweza kutendeka kutoka mahakamani siku ya Ijumaa tarehe 25 Oktoba mwaka 2024 kuhusiana na kuondolewa mamlakani kwake Rigathi Gachagua. Nimeweza kukueleza kwamba number 1, mahakama iliweza kukataa kulift, kuondoa conservatory order, wakaambia serikali kwamba mtasubiria kidogo kuapishwa kwake Kithure Kindiki, ngojea siku ya Jumanne tuweze kuona jinsi ambavyo kesi itaenda, tuone endapo tutaweza kutoa hiyo conservatory order ama hiyo conservatory order itaendelea kusalia pale. Vile vile Rigathi Gachagua akaweza kuambiwa kwamba umeweza kutuambia tuweza kujiondoa ili tuache ili tusisikilize kesi yako, lakini Gachagua hatujiondoi. So hayo ndio yameweza kutondoka kutoka mahakamani siku ya Ijumaa. Ninakuomba wapenzi watazamaji uweze kutoa maoni yako kuhusiana na haya ambayo nimeweza kukueleza. Tupatane kwa kanda ijayo. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Tafadhali endapo unatupata kwa mara ya kwanza, chukua sekunde yako 1 2 3 ukapiga subscription, like video, ubonyeze kengele. Ukishafanya hivyo utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kupokea matukio yetu pindi tu tunapoyaachia kutoka kwa kituo cha Kenyan Media.